Ya Simba Sports Club, lakini pia tukumbuke mtani wako Dar es Salaam Young African naye yuko kimataifa na anacheza tarehe 12. Baada ya wewe kucheza tarehe 11, tarehe 12 anakitupa mtani wako Tunisia. Yanga kila ukiangalia safari yao hiyo kimataifa unaiona wapi safari hii?
Mimi kwa kweli bwana siwezi kusema kitu ngawa mnafiki.
Mwana mimi nawatakia kila la kheri. Naitakia kila la kheri timu yangu ya Simba, nawatakia kila la kheri na Yanga vile vile, nao katika mashindano hayo nao wafanye vizuri, kwa sababu timu zetu zote ni za Tanzania, zikishinda ni sifa kwa nchi yetu ya Tanzania. Mimi sio kwamba naombea mabaya na mtani vile vile, mimi nataka timu zote tufanye vizuri, Simba afanye vizuri na Yanga afanye vizuri vile vile. Lakini sasa nakuja wakati mambo ya utani, ile uzalendo, huyu anamcheka huyu, huyu anamcheka huyu. Umeona, hii ndio mambo ya kisports ya kwetu sisi hapa Tanzania, umeona bwana. Lakini mimi kwa kweli nitafurahi timu zote zifanye vizuri.
Lakini wananchi wanakuambia wao wana timu bora sana safari hii kuliko hata nyie ambao mnashiriki nao wote michuano ya kimataifa.
Sasa singoja tu mashindano yaanze, atajulikana nani bora. Simba ni bora ama ni mtani ni bora. Umeona bwana? Wacha mashindano kesho kutwa bwana, sio mbali. Tutajulikana hapo.
Hivi ukiangalia Yanga ilishia kuumizwa na matokeo ambayo Yanga aliyapata kwenye michuano ya kimataifa. Yaani ulifanya vizuri akakuumiza, ukaona inakuwaje Simba sisi hatufanyi kama wanaofanya Yanga.
Hapana. Sisi kwa mashindano
Kombe la Afrika
sisi tuko zaidi sana.
Umeona, tushaingia mpaka nusu finali, tushaingia robo finali, tushaingia mpaka finali kombe la shirikisho. Umeona bwana, sisi ni zaidi Simba. Maajabu tunafanya sisi. Umeona, mtani hafanyi. Umeona bwana, sisi tunapigwa hapa 4, tunakwenda kumpiga mtu Zambia 5. Haijawahi kutokea. Umeona bwana, vitu wanavyofanya Simba kwa kweli hasa. Umeona bwana, kitu kimoja Simba anachokifanya ni cha maajabu sana. Umeona bwana. Sasa mtani yeye ajitahidi naye vile vile. Umeona, ajitahidi afanye vizuri naye.
Wanakwambia ya kwamba huu ni mwaka wao. Na Yanga wanasema ya kwamba wao ndio watakuwa klabu ya kwanza Tanzania kuleta kombe la shirikisho, lakini pia ndio itakuwa klabu ya kwanza Tanzania kuleta kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa virabu na sio nyingine yoyote.
Mwaka jana alisema hivyo hivyo.
Wataingia mpaka kombe la klabu bingwa, wataingia mpaka finali.
Na matokeo yake yako wapi?
Wakaja wakaangukia huko huko kwenye kombe la shirikisho. Umeona? Kusema kila mtu anasema, kujigamba kila mtu anajigamba. Mimi nitajigamba Simba, mwana wao watajigamba, lakini nataka siku ya siku tuone nani atafanya vizuri. Umeona bwana? Ni wao au ni sisi? Umeona bwana? Na chote kinachotakiwa tulete kikombe. Umeona bwana? Ipo hapo ndio itakuwa sifa kubwa sana. Sisi tumeingia mpaka finali na kikombe kimetutoka hapa hapa. Cha shirikisho kimetutoka hapa Dar es Salaam. Mwaka 93 si 94. Tulifungwa hapa na Stella ya Abidjan. Na Bolizozo 2-2, kikombe kikaondoka iko. Umeona bwana? Nani alitegemea kama sisi siku ile tutafungwa ile mechi ya finali? Na tulifungwa. Na huu ndio mpira. Umeona bwana? Sasa sianze kujigamba wewe. Baadaye tena baadaye akaanza kusema ndio mara yetu ya kwanza kushiriki. Umeona bwana? Baada ya miaka 24 ndio mara yetu ya kwanza, ndio fundisho tu, baadaye mwakani tutafanya vizuri.
Too late.
Umeona bwana, mkishatolewa tena hamna, itakuwa historia tu basi.
Mtani wako ukiwa kwanza kuleta kombe hapa na wewe ukiwa bado, hiyo utajisikia?
Nitajisikia raha vile vile. Kwa nini? Umeona, nitasema kwamba nitajisikia raha kwamba mtani kaleta kombe la Afrika, kaleta kombe la shirikisho. Umeona bwana, nitasikia raha vile vile. Kwa nini nitaona wivu? Sitaona wivu. Umeona bwana? Na nitawapongeza kama kawaida yangu mimi, kama kawaida yangu mtu bwana, mimi nitawapongeza. Umeona, wala sina wasiwasi wote.
Wewe unawaombea mazuri wenzako, lakini wenzako wanakuambia kila mmoja abebe mzigo wake mwenyewe kimataifa.
Sawa, na mimi nimezungumza kwamba kila mtu abebe mzigo wake. Umeona bwana, mimi nimezungumza mimi mwenyewe kwamba bwana, kila mtu abebe mzigo wake. Umeona bwana, siku ya siku atajulikana nani zaidi, ama Simba ama mtani.
Haji Manara anakuambia Yanga ndio klabu ambayo itatengeneza historia ya kubadilisha historia ya Tanzania kwa vilabu, sio timu nyingine yoyote.
Haji ndio kawaida yake. Haji ndio maneno yake kila siku hayo ya kutia shamla shamla kwenye mitandao tu basi. Mwana bwana. Kwani alipokuwa Simba Siliwa bwana alikuwa akitia shamla shamla. Na sasa uko Yanga anatia shamla shamla tu. Mwana kawaida yake kuzungumza Haji.
Hayakuumizi maneno yake?
Hata sasa hataki niumiza. Umeona? Mimi simjibu Haji hata siku moja. Umeona bwana? Anasema we. Umeona bwana? Na watu mimi simjibu hata siku moja.
Hivi ukiangalia ile hana mapenzi na Simba kweli?
Nani?
Haji.
Mwenyewe sikakataa. Rudika mwenyewe sikakataa kwamba anasema kwamba yeye na mapenzi na Yanga. Umeona?
Wapo ambao wanakuambia eti kule yuko kibiashara.
Hiyo atajua yeye mwenyewe bwana. Mimi siwezi kumsemea habari yake hata siku moja.
Baada ya kutoa jezi mpya wao walishadidia sana. Nilizungumzia mara ya kwanza, lakini wao ndio watu wa kwanza kushadidia kwamba safari hii mmefeli.
Tumefeli kwa vipi? Mimi mtu nakwambia kila mtu atajisifia mwenyewe. Tumefeli kwa vipi? Mimi mbona nimeona jezi ni nzuri sana. Tena sana.
Okay, neno gani lako la mwisho sasa kwa watani zako? Kwa sababu watani zako nao ndo hivyo tena, tarehe 12 wanaingia dimbani. Neno lako kwao, una kitu gani cha kuambia?
Mimi nawaambia nawatakia kila la heri. Washinde.
Washinde.
Washinde kila la heri, nawatakia washinde.
Mzee Mchacho na roho ya ajabu, unatakiwa washinde.
Washinde nakwambia, mimi nawatakia kila la heri.
Sasa mbona ukipiga nao story wao wanakuambia sisi tunatakia Simba wafungwe?
Wache waseme wao, lakini mimi siwatakii mabaya, mimi natakia mazuri. Umeona bwana? Mchache baba lao, Simba baba lao. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania.
Na Yanga moja maisha.
Na moja hapo Yanga vile vile.
Bwana ni Mzee Mchacho baba lao, nilikuwa nikizungumza naye kwa maneno ambayo tumezungumza naye hapo. Unaweza ukaacha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Sasa mzee, biliani lini bana biliani, siku ya biliani baada ya Simba kutoka kule na ushindi, tunakuja taifa, tupata ushindi hapo, Simba anapata ushindi tena. Hakuna siku ambayo umeiandaa kwa sababu ya biliani kwa mashabiki wa Simba.
Hakuna biriani kuandaa, hamna biriani mpaka malete kikombe. Kikombe akileta kikombe ndo biriani inapigwa.
Biliani.
Umeona bwana, hiyo biriani ndio utapigwa. Lakini mechi moja ukishinda watengeneze biriani. Sasa hivi tuna mpira samba mwanangu.
Samba Loketo
Simba la kupigia samba Yes, wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba mjitokeze kwa wingi kuishangilia timu yetu ya Simba.
kutoka Brazil. Kushangilia Simba Sports Club.
Yes.
Mzee Mchacho anakuambia wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club wajitokeze kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa, mechi ya kwanza ambayo itakuwa nyumbani hapa baada ya kutoka kule dhidi ya Horoya, wanakuja hapa kucheza dhidi ya Raja. Kwa hiyo anakuambia kwamba wanatakia mashabiki wote wa Simba wajazane katika dimba la Benjamin Mkapa ili mradi waweze kuishangilia timu yao. Mchacho baba lao, mimi nasema asante sana kwa muda wako kuweza kupata mahojiano haya na wewe.
Na mimi pia nashukuru sana. Na nashukuru sana. Tuwatakie kila la heri timu zetu zote mbili zinawakilisha katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika na Kombe la Washindi. Mungu awabariki wote, washinde kwa pamoja.
Asante.
Simba ashinde na mtani naye ashinde.
Asante.
Asante.